Team CYPRINE, once again, welcome to our channel. We are super excited. The support you've been giving us, it means a lot. May Almighty God bless you. The other day kumekuwa na mambo mingi sana kwa mtandao ambapo tuliweza kusikia KRA wamesema any Kenyan coming from abroad or tuseme United States of America ama hizi ma UK, ma Europe countries wakifika in Kenya ama pale JKIA lazima simu zao ziwe registered IMEI, lazima ziwe registered. And then ikaleta story mingi sana, wengi wakasema, oh, ni kama Ruto anataka kukuwa dictator, ni kama anataka aanze kutrack people because you know there are some Kenyans ama there are some people wenye wana criticize while outside the country, so wakaona ni kana kwamba anataka kuwa trick so that aweze kuwa track wherever they are in Kenya, because mtu anaweza kuwa na kucriticize akifika Kenya huwezi ukajua because hauwezi ukamtrack. So hiyo issue ilileta mambo mingi sana kwa mtandao, mpaka kuna wale ambao walikuwa wanataka kutembelea Kenya wakawa na uoga, like if I'm going to Kenya, definitely I'm going to be tracked. And then mkumbuke kuna abductions zimekuwa zikifanyika, hizo vitu zikaleta issues mingi sana, especially matourist wenye walikuwa wanataka kukuja Kenya. Let's say mtu anataka kukuja Kenya na anataka bebe simu zake, vitu zake. Why? Why should you register someone instead of nini ama phone, vitu kama hizo? Mbona umfanyie hivyo? So hiyo kitu ilileta shida sana kwa mtandao, ambapo tulisikia kuna some tourist wamesema sasa hawatakuwa wakiingia Kenya, maybe waende kama Zanzibar hivyo. And then now hiyo kitu ni kama iliweza kufika pale mbele, ama the government waliweza kuona the reactions from other people, from Kenyans. Hata Wakenya wenyewe walisema sasa, mimi hatutaonana na nyinyi Kenya, wacha Kenya ikae. Mpaka wengi walikuwa wamesema hawatawahi kuja Kenya, walikataa kabisa hawatawahi kuja Kenya because there is no way you can come to your country to relax and then someone is somewhere sitting, she or he wants to track you. Hakuna mtu ako na hiyo ruhusa ya kukutrack, na watu wako na ruhusa ya kununua gadgets from outside the country walete mafamilia zao, because hakuna vile unaweza sema utax watu ambao wanakuja kutembelea familia zao, wamewanunulia magift, watoke hivyo mkono mtupu, because hiye ni Kenya, vitu zingine ziko exaggerated. And then another thing, hiye ni Kenya, vitu zingine ziko ni fake. So outside the country wengi wanapatanga zile vitu ziko original. So hiyo kitu ileta issue sana, ambapo leo hii KRA ime clarify mobile phone registration requirements for tourists and Kenyans importing phones for personal use. So I just want to read something here ndio tuelewe vile wameweza kugeuka. Nakwambia Ruto anatupeleka mbio Wakenya, na tusipoamuka Wakenya, mi nimeishi nikiwaambia Wakenya, tusiposimama kama Wakenya tuungane pamoja, tutaumia, tutalia. Watoto wetu watakuja kutuuliza, "Mami, daddy, wakati mliona haya yote yakifanyika, ni nini mlifanya?" Sasa hivi venye Kenya tunaelekea, niliwaambia Ruto alikuwa anataka mtu ambaye ni flower girl, mtu ambaye hawezi akamquestion, mtu ambaye hawezi akaona kitu mbaya amuulizie. Alikuwa anataka someone mwenye ananyamaza, and you know, Kindiki ni beshte yake, ni watu wamefanya crimes na hakuna mahali wamepelekwa. Anyway. Tourists and Kenyans importing mobile devices for personal use will not be affected by the new directive on mobile phones registration as announced by Kenya Revenue Authority. So at first walikuwa wamesema kila mtu, kila Mkenya yote mwenye anatoka outside the country lazima simu zao ziweze kukuwa registered. Okay, KRA revealed that the system will not affect individuals bringing mobile phones ama mobile devices through accompanied baggage. Further, they will be allowed to bring in items worthy up to $2,000, that's Kenya shilling 258,000, for personal use without paying duty. For travelers, tourists, and other visitors, all devices on roaming numbers, foreign tourists who come to the country with foreign numbers will not be subjected to any declaration process. All devices on roaming numbers will not be subjected to any declaration process. Visitors buying local SIM cards will have a support process to facilitate their device compliance to access the network. The taxman further announced the new directive to all mobile phones importers, travelers, and the local device manufacturers, which will take effect on January 1st.
To expand the tax base, KRA is collaborating with the Communication Authority CA in implementing a mobile device declaration system under its Enterprise API Integration EAPI project. This initiative is set to ensure proper tax declaration, payment and verification for mobile devices imported into or assembled within Kenya by using IMEI, International Mobile Equipment Identity numbers for effective compliance monitoring. Wale watu hawajuangi IMEI inamaanisha International Mobile Equipment Identity. According to KRA, the initiative will not directly increase the cost of importing phones, but rather ensure that all imported devices are subject to the applicable taxes. The system requires importers, manufacturers, and passengers to declare mobile devices using their unique IMEI number, ensuring all devices entering Kenya are recorded in the tax database. According to KRA, the declaration system will promote fair tax practices by ensuring all importers, manufacturers, and users of mobile devices comply with existing tax laws, create a level playing field for businesses, and enhance revenue collection. The new system also aims to support national development, enhance transparency, and reduce tax evasion through IMEI whitelisting. So, how will the new system by KRA work? Well, all individuals and bulk importers and clearing agents will be required to submit IMEI numbers of mobile devices being imported into the ICMC and DR system for validation, tax compliance, and whitelisting. Local assemblers will submit IMEI numbers for over-assembled devices for the local market in the DIR system for validation and whitelisting. Phone retail distributors with device inventory will have to update their phone IMEI status before January 1, 2025. Before purchasing a phone, every Kenyan will be required to check the status of the IMEI and ensure they are not blocked from the network. So you have to be very careful. If you are a resident of Kenya and you are returning from abroad, you will have to declare mobile devices with their IMEI numbers on the F88 passenger declaration form upon entry and tax payable where applicable, the taxman wameelezea. Kamewaka. KRA has revealed that they reached this decision after public participation. Which public participation? But hawa watu wanatubebanga ufala aje? Kuna public participation imefanywa kweli? Anyway, was conducted with key industry players, including manufacturers and importers, to incorporate their feedback into the implementation strategy. The taxman has revealed that this new system is also coming as a help to Kenyans, as it will shield the consumers from counterfeit mobile devices, which will be flagged during the IMEI declaration process and handed over to the competent authorities. KRA has revealed that there will be tough consequences for importers and assemblers who do not follow these new regulations. On importation, for devices which have not paid taxes, they will be deposited until such payment is done, the body revealed. The new regulations apply only to devices imported or assembled in Kenya from November 1, 2024 onwards. So Wakenya, I don't know. Mnasikiaje hiyo story? Hiyo story mnaisikiaje? But guys, I think hapa ni katricky tu. Let's say hata waweke aje ama wasema aje hiyo nini yao kwamba hawataki wapate fake mobile phones, lazima zitakuwa. Hawawezi wakazuia. Ni vitu ngapi zina, kama kitu yenye unaona like haiwezi ikamekiwa fake, inaundwa. Sasa wanafikia watafanya aje, watafanya aje ndio waweze kusimamisha? Hii ni kama ni story ya jaba, but anyway, unajua government, Ruto anataka tupeleke vile anataka. Anataka tukijump, akisema jump we jump, akisema sit we sit, akisema we cry we cry. But sasa saa hii I think Ruto is trying to tell us we should cry so loud.
And Kenyans, trust me, wherever we are heading, we are not heading to the right direction. Mpende msipende, where we are heading, guys, we keep on crying. Tutalia, tutalia na hakuna mtu ambaye atatusaidia. Only God can save us, guys. Trust me, mahali tumefikia, mi hata nafikirianga hivi saa ingine nasikia ni kama kichwa inaniuma. Hata nikifikiria kwanza zile projects zenye nimeona Morara ana expose, venye pesa zimekuliwa, yani nasikia ni kama kichwa inaruka. Na ndio tunaambiwa kwamba Kenya hakuna pesa. Unaweza sema Kenya hakuna pesa, pesa zikikuliwa left, right, center ni pesa zinakuliwa na and then alafu mnatuambia kwamba hakuna pesa. Mimi hakuna siku nitaamini kwamba serikali haina pesa. Pesa iko, ile shida yenye tuko nayo ni wale watu ambao wako pale kwa zile viti ama leaders, wao ndio wanakula, sisi wanyonge tutaendelea kukaa maskini na tutabaki tu maskini. Anyway guys, mimi sina la kusema. All I can say, guys, as Kenyans, wacha tusimame imara, tutetee nchi yetu because where we are heading, we are heading to the wrong direction, whether you like it or not. Mpende msipende, mahali tunaelekea, guys, kama Wakenya hatuwezi tukasimama kama kitu kimoja, tulie na tuongee lugha moja, hatutaweza kutoboa. Tutakuwa tukilia, tutakuwa tukilia mpaka mwisho, sijui itakuwa lini. Anyway, I don't know, as Team CYPRINE, Team Morara, I don't know what's your suggestion, but what do you think about these new rules zenye zimetokelezea about the IMEI numbers? Anyway, I can say I love you so much, and in case you're watching this channel for the first time, please don't forget to subscribe, like, share and comment. I love you guys. Nawapenda sana. See you in our next video. Bye bye.